Tigo Fiesta 2018 Vibe. Eh? Ala.
Na zawadi kutoka kwenye wizara yangu ya Ladha na Vibes.
Okay.
Hii zawadi nadhani nikimaliza hapa nitawapatia.
No?
Yeah.
Watuletea sisi?
Mayai ya kuchemsha yenu. Tumeona breakfast.
Oh!
Tumeona nisiwache hivi hivi.
Breakfast ya nguvu.
Mayai ya kuchemsha.
Mayai ya kuchemsha yetu. Tumeona msiondoke na PB hivi hivi, au sio?
Wewe hujatulia wewe.
Lakini kitu cha msingi ambacho kimenileta hapa ni kuja kuwapa heads up, yani naanza sasa. Unajua mambo ya usajili eh?
Aha.
Hii ndio wizara pekee ambayo pia inadili na swala zima la usajili wa wasanii na vitu kama hivyo.
Okay.
Na leo kwenye PB nimeleta na nina majina matano na yatangaza rasmi ambao watakuwapo kwenye msimu wa Tigo Fiesta 2018.
Okay.
Vibe kama lote.
Kama lote.
Yes. Actually kwa mwaka huu ni tofauti kidogo. Utofauti wake sio kwamba eti so 100% local, hapana, lakini utofauti wa hapa kidogo ni platform zaidi. Tushaona miaka yote tutakuwa wakifanya shows na nini, lakini Fiesta mwaka huu is more of a platform.
Yeah.
Msanii atakapoenda kupanda pale anaenda kufanya nini? Anaenda kuuza brand yake.
Exactly.
Yes. Ila kuna vitu vingi sana unavipata.
Ndio.
Kuna fursa nyingi sana unazipata, hizo nitaendelea kuzitoa muda si muda.
Kwanza Tigo Fiesta as a brand ukiongezea kwenye CV yako it's a big deal.
Yeah. Kabisa kabisa kabisa
Yes.
Yaani kumwambia mtu kuwa mimi, yani mtu anakupigia simu kutafuta kwa ajili ya show, unapomwambia kuwa mimi by the way nimesha perform Morogoro, niliperform Dar es Salaam kupitia Tigo Fiesta, tayari unakuwa umeshajiongezea thamani kama msanii.
kabisa. Yes. Hey, kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Okay.
Sasa hivi mtu akitaka kuongea na wewe labda ni dili ya ambassador ama influencer na vitu kama hivyo, anaangalia ulifanya
Ehe.
Anaangalia CV.
kazi gani, CV yako
Exactly.
Yes.
ulifanya nini?
Yeah.
Yeah.
Hujawahi kuvaa suti Masudi, Masudi umewahi, nimesema mfano. Lakini kwenye list yangu nina mtoto wa kike mmoja, kwa hiyo nitaomba nitoe ladies first.
Ladies first. Drum roll.
Twende.
Nisimtaje sana. Hii ngoma mkisikia tu wote mtajua ni nani.
Okay.
Yo.
Wow, nice.
We!
Hamna feedback nikiweka huko.
Hey!
Uso nani?
Sawa.
Nani?
Maliza mama.
Yeah, aibu.
Ai ai ai.
Nipe heads up yangu, heads up.
Sorry.
Mbona msiondoka huko?
Nani, baby.
Yo.
Okay.
Sasa.
Shika. Mwanangu jamani, kama labda unaniweka mwenyewe. Kwa hiyo nani ndo wa kwanza
Sasa.
lakini umempa kipaumbele kwa sababu
Kwa sababu ya as ladies first, yeah, you know.
Mwanamke.
Huyu anaitwa Nandy, kila mtu anamfahamu, African Princess.
Yes.
Ndio.
Yeah.
Kwenye list ya watu watano leo ambao nimekuja kuitangaza ni ndo mwanamke pekee, mtoto wa kike pekee.
Mwanangu. Ehe.
Kwa hiyo nikaona ladies first, why not?
Ooh, of course.
Kwa awamu hii, lakini
Umeona eh? Kwa awamu hii.
Umemtendea haki.
sio kwamba hakutokuwa na mwanamke mwingine.
Of course leo tena huko nini utaendelea kuwasikia wengine.
Ah, ya.
KP, unataka wizara au?
Wa pili huyu ni kijana mdogo ambaye anakonga nyoyo za watu wazima sana.
Aha.
Alikuwa ana jina lake fulani amelibadilisha kutokana na nyadhifa mbalimbali ambazo amekuwa akizikwaza sasa hivi. Ladies and gentlemen.
Hey!
We. Ha!
Banana on.
Amechelewa kuwaka.
Hey!
Kwa heshima na taadhima naomba Masudi Kipanya nisaidie kumtaja huyo mtu wa pili ni nani?
Ah, artist wangu nilipo nani ngoma yake iliposhika ilipotoka zilipofanyika CD,
Sasa kwenye top 20 ikashuka kwenye number 1.
Alipoindi.
alafu wewe ukaja sijui na orodha umeitoa wapi ukawa umeiondoa kabisa.
Bado kidogo andamane.
Sawa sawa.
Ah, sio sawa. Ala, kitu moto.
Eh.
Na. Anaitwa nani Masudi maliza?
Dogo Janja. Hivi Janjaro?
Sasa hivi ni Janjaro.
Eh.
Janjaro.
Dogo Janja ameondoka kwa sababu ya nyadhifa ambazo amezipata. Mume wa mtu.
Amezipata. Kwetu sisi bado ni mdogo wetu tu.
Sawa.
Safi sana. Da.
Bana, msanii wa pili, msanii wa tatu huyu ametoka, ni mmoja kati ya wasanii ambao wataitumia, nadhani inabidi aitumie hii platform vizuri sana kwa sababu ametokea tu juzi kati, ametokea kwenye sehemu tofauti, alikuwa anafanya comedy na nini, lakini akaona ana talent zaidi, Akaingia kwenye muziki. Amefanya vizuri sana na naamini hii track ikichezwa kila mtu atajua huyu ana deserve. Let's go.
Tulia basi. Chorus haijaanza.
Wazo!
Ai.
Kisa kujuana, mezidisha sifa mpaka umenyoa vibaya.
Aya.
Stili za singeli mnacheza nyimbo za kwaya, mmeninyima lifti ankoli una roho mbaya, kivua viatu.
Sawa. Sawa.
3 down, 2 to go.
Ila Babra uko slow sana.
I know, man.
Yaani wewe kitu kinaenda si tushajua.
Nasoma sana siku hizi, kwa hiyo muziki nimeweka pembeni kidogo.
Ah man, come on, unaniangusha bwana.
Shule sema fresh. Huyo ni msanii wa tatu ambaye amepata nafasi ya kuingia kwenye msimu huu wa Tigo Fiesta, anaitwa Whozu.
Ehe. Okay.
Ni kijana mdogo lakini ana uwezo mkubwa sana, multi talented. Yes.
Hao watatu tu vibe kama lote.
Asante. Asante dada wa kazi.
Kama wanatosha hivi.
Mbona eh?
Au nisiendelee?
Ah, wewe.
Au umekasirika eti? Sawa, huyu wa nne.
Afu unaiba sana nani slogan zetu za PB. Wewe ndio umekasirika.
Sasa namna hii. Basi msanii wa nne huyu anatokea Mwanza, ana represent Mwanza vizuri sana. Nadhani huko tunakuelekea, kama akipata nafasi ya kuingia kwenye politics, anaweza akachukua na nyadhifa za juu sana pale Mwanza.
Mbona mimi kama meneja sijui? Hii nishashtukia.
Huyu ni nani? Unamjua?
Kama nishamjua hivi, lakini mimi kama meneja wake mbona sijui?
Basi namhamisha, namfuta, na mimi sijamwambia. Huyu hapa.
Aliniumba, alinipa mdomo, hivyo na haki kuongea. Nyumbani naongea, safi kama sechi kishare, hataki iwe fair, trust me
Karibu kwanza.
Asante, asante, asante.
mewa happy care. Na unataka sema mshikaji uko smart upstairs, usiache kuongea.
Wa mwisho naomba KB anani a bet, a guess.
Sawa, itachezwa nyimbo alafu
Baada ya kusikia kazi yake lakini.
Sasa tutakuwa ushajua.
Kwa sababu siwezi kunani interpret.
naomba tufanye kitu kimoja.
Basi tutanyamaza.
Fursa pekee ambayo pia wataipata wasanii msimu huu hapa ni kwamba kuna bootcamp wataingia leo jioni.
Yeah.
Kwa wale ambao watapata nafasi pia kusajiliwa wataenda kwenye bootcamp leo jioni.
Okay.
Katika hawa ambao umesema
Okay.
Yes.
unaendelea kwenye vipindi vingine.
Yeah, tunaendelea vipindi vingine na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo wale wasanii watapata nafasi kuingia kwenye bootcamp, na hiyo bootcamp itakuwa kwa ajili ya kuwanoa, unajua.
Muhimu.
Watakuwepo watu wa Tigo watakuja kuzungumza nao pale kuhusiana na fursa ambazo watazipata pia kwenye msimu huu, lakini pia BASATA watakuja kuzungumza nao.
Sawa sawa.
Alafu pia kutakuwa kuna, unajua wasanii wanapokaa sehemu moja, akipatikana producer, akipatikana mtu akupiga labda piano na vitu kama hivyo, wanaweza kutengeneza chochote. Kwa hiyo tutegemee kitu kama anthem pia kutokea kwao.
Very true.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vitakuwa kwenye ile hiyo session ya in house.
Ah, okay. The boot camp.
Yes.
Okay.
All right.
All the best, I say.
Wa mwisho mimi naomba nicheze alafu niondoke zangu, maana naenda Clouds TV kwenye 360 sasa hivi. Kama hamjakasirika eti.
Mimi nataka KP amtaje huyu wa mwisho.
Sasa.
Akishindwa anatoa 10,000 ambayo 10,000 italipia mayai ambayo nilikuwa nimealikwa kwenye
Friend.
Maya?
wizara yangu.
Maya, umesema wewe ndio umeleta.
Bula anamsaidia.
Bula una sifa.
Uh-huh. A little bit loud.
Maskini.
Deep this.
Maskini. Ah, bado
Bas, bas.
Naiona future yetu inavyofata, naiona picha yetu inavyong'aa.
Maskini unasema nani huyo? Unasema bora
All the best, I say.
Asanteni sana.
Vibe kama lote.
Vibe kama lote tunaambia Clouds TV.
Asante sana DJ Bula.
Bwana wewe.
Twende kwenye hili game.
Kigoma 89.3 MHz. Tigo Fiesta 2018 Vibe. Eh? Ala.